Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Kuna video fulani ambayo imekuwa trending sana kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo imekuja kuwakasirisha vijana wa Gen Z na Wakenya kwa jumla. Kuna hii video watazamaji wangu ya vijana wenye asili ya Kisomali ambao walionekana wakipiga teke na kutupa bendera yetu ya Kenya. Bendera ambayo ilipiganiwa, bendera ambayo ilisababisha umwagikaji wa damu, ndio hawa vijana walikuwa wanaipiga teke na kuidharau. Hawa vijana walikosea heshima bendera yetu ya Kenya, na ni jambo ambalo watazamaji wangu limefikia mpaka vitengo vya usalama kuona vile ambavyo hawa vijana wa Gen Z kutoka kule nchini Somalia walikosea bendera yetu heshima, wakaipiga teke na wakaoneshana madharau kabisa. Sasa vijana wa Gen Z kutoka hapa nchini Kenya wamesema enough is enough, liwalo na liwe. Siku ya Jumapili wametishia kukabiliana na hawa vijana wa Gen Z wa Kisomali wakati mchuano utakuwa unafanyika kule Nyayo Stadium kati ya Police FC na Mogadishu FC. Mchuano ulikuwa umefanyika hapo awali tarehe 20 utu mwezi wa 9, na ndio hii video iliweza kutokea. Kuna vuta ni kuvute ambayo ilishuhudiwa hiyo siku, lakini haikuwa ya Wasomalia wa hapa nchini Kenya na wa Kenya, bali ilikuwa ni Wasomali wa Nairobi na Wasomali kutoka kule nchini Somalia. Lakini sasa wakati walianza kudharau bendera yetu, wakaanza kuipiga teke, wakaanza kuikosea heshima, ni jambo ambalo sasa Wakenya hawawezi wakanyamazia kabisa. Wakenya wamejawa na hasira. Kwa nini bendera yao iweze kudharauliwa? Hata vijana wa Gen Z wakati waliingia kwenye maandamano mwaka uliopita mwezi wa 6 kupinga finance bill, hawakufanya madharau kama haya kwa bendera yao, hawakudhubutu kuitupa na kuikanyaga na madharau kama vile ambavyo hawa vijana wa Kisomalia walikuwa wanafanya. Jambo kama hili limewakasirisha Wakenya, na sasa siku ya Jumapili vijana wa Gen Z wameanza kutishia na kusema ya kwamba watafika pale Nyayo Stadium ili wakabiliane na wale ambao walikuwa wanadharau bendera yetu na kuikanyagia chini. Lakini nayo serikali, watazamaji wangu, baada ya kuona ya kwamba mambo huenda yakaribika zaidi, habari ambazo tunazipata kutoka kwa DCI ni kwamba wamefaulu kumkamata mmoja ya wale vijana ambao walionekana wakipiga teke na kuikanyaga ile bendera yetu tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2025. Sasa hivi yupo kizuizini na maofisa wa DCI bado wanaendelea kumtafuta mwenzake kwa sababu walikuwa ni vijana wawili. Hili swala watazamaji wangu wa Kenya wamekuja kulizungumzia sana na wanataka hatua ya haraka iweze kuchukuliwa kwa hawa vijana wa Gen Z kabla mambo hayajaharibika zaidi. Hili ni swala ambalo lilizungumziwa na Inspector Jenerali wa polisi mwenyewe Douglas Kanja, hata akatoa amri kwa DCI waharakishe kuwatafuta hao vijana na wafikishwe mbele ya sheria. Na baada ya huyu mmoja kukamatwa siku ya leo, inasemekana ya kwamba ni kijana mwenye umri wa miaka 17, ni kijana ambaye hata hajafikisha miaka 18, lakini hata kama ni kijana mwenye umri wa miaka 17 hafai kabisa kudharau na kukanyaga bendera yetu. Hiyo ni kukosea nchi ya Kenya heshima, ni kudharau wa Kenya. Na kibaya zaidi, unaona kuna wengine huku kwenye mitandao ya kijamii wanasema ya kwamba wataichoma bendera ya Kenya hadharani. Yaani anazidi kuwakasirisha Wakenya. Unaona ni jambo ambalo watazamaji wangu huenda likaleta mgawanyiko tena, huenda likaleta hali ya ghasia, likaleta mambo ya hofu kule jijini Nairobi, kwa sababu kule jijini Nairobi watazamaji wangu kuna jamii ya Wasomali ambao ni wazaliwa wa hapa nchini Kenya, na kuna wale wengine mandugu zetu ambao wametoka kule nchini Somalia ambao sio wa hapa nchini Kenya. Sasa endapo hii vita itaanza kati ya vijana wa Gen Z na hawa wa Somali, huenda wale wetu wazuri wataathirika, kwa sababu sio wote ambao ni wabaya. Kuna wale wetu ambao tunajua wamekuwa loyal, kuna wale wetu ambao wamekuwa patriotic, wamekuwa wakisupport nchi ya Kenya, hawajakuwa wakijihusisha na mambo kama haya ya kudharau bendera ama kudharau wananchi wengine hapa nchini Kenya. Watazamaji, nataka niwapatie fursa uweze kusikiza maoni kutoka kwa baadhi ya vijana wa Gen Z wakizungumzia kuhusiana Na hii bendera ya Kenya vile ambavyo ilikosewa heshima na vile ambavyo wanaendelea kujiandaa siku ya Jumapili kujitokeza kule Nyayo Stadium ili kukabiliana na wale vijana wa Gen Z wa Kisomali ambao walianza kudharau ile bendera yetu na kuzua fujo tarehe 20 huu mwezi wa 9. Kabla ya kuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hii video yetu iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Unacceptable, something that we condemn, and no one should do it or repeat it. And I think there is authority to deal with that, and we leave it to the authorities to deal with that issue. When you watch football, the people who attend the football come from various parts of the country, both here and outside. And I think you never know who did it and who has taken that. So our issue is very clear. That kind of behavior should not be tolerated, should be condemned. We're not part of it. As the coach and the team indicated to you, we're not part of that. So that there's nothing really in clear. That was why the press conference today is to call upon team to come to on Sunday's game. It's going to be even much better. The stadium is open for everybody to enjoy that game. So.
That the match between the team from Somalia and Kenya is a football match, and football brings people together. It's not supposed to create conflict. And there is nothing for Kenyans to revenge against Somalia, because Somalia has not wronged any Kenyan. The two young men who were involved in that act of desecration of our national flag are personally responsible. The government and the people of Somalia are not responsible at all. And since Kenyans have always risen above such issues, I believe that the match will concentrate on the competition and fostering unity and showing leadership as the people of Kenya than to go and quarrel with innocent citizens and innocent country in Somalia over two young people that the IG has promised that they are being dealt with according to the law. So I don't want to ask to also expand this discussion beyond what it means. It just means two young people who
Kwa upande mwingine naye waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen anasema ya kwamba tuzingatie amani na utulivu kwa sababu wale vijana hawakufanya makosa yote, na kama walifanya makosa basi wacha wafikishwe mbele ya sheria, isilete mgawanyiko tena na isilete vita kati ya Wasomali na hawa vijana wa Gen Z ambao wanaonekana wanataka kuchukua sheria mkononi, wanataka kuleta fujo siku ya Jumapili wakati mchuano utakuwa unafanyika kati ya Mogadishu FC na Police FC. Ni hayo tu kwa sasa mtazamaji wangu, lakini wewe sijui maoni yako ni gani kuona vile ambavyo bendera yetu ilikosewa heshima na vile ambavyo kuna baadhi ya hawa Wasomali wanazungumza wakisema ya kwamba wataichoma bendera yetu. Kwa maoni yako wewe mtazamaji, unaunga mkono wale ambao wataenda kule Nyayo Stadium kukabiliana na hawa Wasomali au vijana wengine wa Gen Z kutoka kwenye nchi jirani, ama wewe unapinga na una support waachane na sheria ichukue mkondo wake na wasidhubutu kuleta ghasia na fujo kule uwanjani Stadium, Nyayo Stadium siku ya Jumapili? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji wangu, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.